Mkataba huu ni kati ya halmashauri ya jiji na Hainan International Limited, ni kampuni ya Kichina na tenda ilikuwa ya kimataifa. Kwa hiyo mkataba ni wa bilioni 50 milioni 947 589 na 580 na senti 20 tu, si zaidi ya hapo. Kwa hiyo ndio ujenzi wa mradi huu ulipo. Lakini baada ya kuwa imeandaliwa BOQ, wakati ule BOQ imeandaliwa na consultant Y&P, jiji halikuwa na engineer. Hawa mainjinia wote wa jiji, maana mainjinia wakati huo walipelekwa TARURA. Mainjinia wote wa jiji wamekuja, wamehamishiwa baada ya kuwaomba TAMISEMI wawahamishie hapa, baada ya mradi ukuwa umeshaanza utekelezaji. Kwa hiyo sasa kazi ilivyokuwa inafanyika ikawa kwamba ukimalizika msingi au ikimalizika hatua yoyote, mkandarasi anatoa certificate, ilikuwa inafanyika remeasurement, upimaji tena wa kazi. Sasa wakati wa upimaji wa kazi walikuwa wanahusishwa wasimamizi wote wa kituo hiki. Jiji limeweka wasimamizi, mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye ni QS, Quantity Surveyor, kutoka TARURA engineer, kutoka TANROADS engineer, lakini kutoka pia jiji mainjinia wa jiji na wakuu wa idara baadhi ambao wanahusika moja kwa moja na mradi huu ndio wasimamizi wa mradi. Kwa hiyo remeasurement sasa inafanywa na hao wataalamu wakiongozwa na QS wa ofisi ya mkuu wa mkoa anaitwa Bwana Bakula. Wanapofanya remeasurement ndipo certificate ya kwanza ilipofanyika, certificate ilikuwa raised ya bilioni 6. Baada ya kufanya remeasurement ikaonekana malipo halali ni bilioni 3. Certificate ya pili ilikuwa ni ya bilioni 4, baada ya remeasurement ikaonekana ni bilioni 2. Tukaendelea hivyo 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 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo certificate ya pili tumesevu bilioni 5, tukaendelea mpaka sasa hivi tumeweza kusevu, tumeokoa zaidi ya bilioni 12 tumeziokoa. Kwa hiyo utaona huu mradi utatumia pungufu ya bilioni 50.9 ambayo ndio mkataba ulivyo. Kwa hiyo tulikubaliana na mkandarasi kwamba sasa tunafanya remeasurement na malipo halali ndiyo anayolipwa baada ya remeasurement. Mpaka sasa hivi mradi umefikia asilimia 90 na mkandarasi amelipwa bilioni 24.6, lakini kuna bilioni 8.1 ambazo tumeshapeleka hazina, tunasubiri hizo fedha kuletwa ili mkandarasi aweze kulipwa na endelee kwa spidi kubwa zaidi, kwa sababu mradi huu una deadline ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 30 na ni lazima mradi huu ukamilike kwa vyovyote vile. Tumeshakaa tumekubaliana na mkandarasi, lazima mradi huu ukamilike kwa namna yoyote ile kama alivyoagiza kiongozi wa nchi.